Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi Dkt. Maduhu Kazi amesema hayo wakati akifungua mafunzo ya awali kwa waajiriwa wapya ya idara ya uangalizi yaliyofanyika katika chuo cha kikanda cha uhamiaji Moshi mkoani Kilimanjaro. Amesema hatua hiyo itaisaidia serikali kupunguza gharama kubwa ya kuwatunza wafungwa walioko ndani na kuondoa msongamano kwenye magereza.
Ni kirefu serikali yetu imekuwa ikibeba mzigo mkubwa wa kuwahudumia wahalifu wengi waliopo katika magereza yetu. Gharama hizo zinahusu chakula, malazi, huduma za afya, ulinzi, mavazi na kadhalika. Gharama hizo zingeweza kuepukwa au kupunguzwa sana kama wahalifu waliotenda makosa haya madogo madogo na ambao si hatari kwa jamii wangetumikia vifungo vyao wakiwa nje ya magereza kwa kufanya kazi za kijamii bila malipo kwa njia ya kulipa kwa jamii dhidi ya vitendo vyao vya kiuhalifu. Idara ya huduma za uangalizi inasaidia katika kupunguza msongamano wa wafungwa gerezani na hivyo kuipunguzia serikali gharama za kuwahudumia wafungwa wakiwa gerezani. Ndugu washiriki wa mafunzo haya, msisitizo wetu ni kufanya kazi kwa bidii ili kuweza kuongeza idadi ya wafungwa wa kutumikia adhabu yao chini ya sheria hii, na kwa kadri wafungwa wengi watakavyotumikia vifungo vyao nje ya magereza, ndivyo taasisi za serikali zitapata wafungwa wa kuzihudumia bila malipo, na tutaweza kupunguza msongamano gerezani na vile vile kuipunguzia serikali gharama za kuwatunza wafungwa hao wakiwa ndani ya magereza yetu.
Sema jamii inao wajibu wa kuwarekebisha wahalifu na kwamba hatua hiyo itaisaidia serikali kupunguza kuongeza idadi ya majengo ya magereza nchini.
Hivyo kwa jamii wana wajibu ni kuhakikisha kwamba wanashiriki katika kurekebisha wahalifu ndani ya jamii. Hatua hii itaipunguzia serikali gharama za kuongeza idadi ya majengo mapya ya magereza nchini na vile vile kuweza kuondokana na dhana ya kufikiri kwamba kila mhalifu lazima afungwe kifungo cha gerezani. Katika mafunzo haya ni muhimu kupata elimu kwamba lengo la sheria yetu ya huduma kwa jamii, sheria namba 6 ya mwaka 2002, ni kuziwezesha mahakama zetu kutoa adhabu kwa wafungwa wa makosa madogo madogo ambao vifungo vyao sio zaidi ya miaka 4 kwa sasa, kutumikia adhabu zao nje ya magereza ambapo watapangiwa kufanya kazi za jamii kwa saa 4 kwa siku bila malipo. Kazi za jamii wanazopaswa kufanya ni pamoja na ukarabati wa barabara za vijijini, kutunza misitu, kutunza vyanzo vya maji, kukarabati majengo ya shule pamoja na zahanati, kuhudumia makazi ya yatima na wazee wasiojiweza, na vile vile kufanya usafi katika maeneo mbalimbali ya umma. Wakati wafungwa hao wanapokuwa wanatumikia jamii, wanakuwa chini ya uangalizi wa wanajamii wenzao. Kwa kufanya hivi, wanajamii wanapata kushirikishwa katika kurekebisha tabia na mwenendo wa watu wanaojiingiza katika uhalifu. Jukumu hilo ambalo huko nyuma lilikuwa linatekelezwa na serikali peke yake.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa idara ya huduma ya uangalizi Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi Charles Francis amesema idara ya uangalizi kama sehemu ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi inayo jukumu ya kuhakikisha wafungwa wanaotumikia vifungo vya nje wanarekebishwa.
Idara ya huduma za uangalizi kama sehemu ya Wizara ya Mambo ya Ndani inalo jukumu la kuhakikisha wafungwa wa vifungo vya nje wanarekebishwa ipasavyo na kuwazuia kufanya vitendo vinavyoweza kuhatarisha amani na usalama wa jamii na mali zao. Watakuwa wameelewa taratibu za kimahakama ambazo watapaswa kuzizingatia pale watakapokuwa wakitekeleza majukumu yao. Utaratibu wa kufanya kazi na jeshi la magereza, utekelezaji wa sheria na kanuni za adhabu mbadala, maadili ya maafisa uangalizi na dhana ya kutangamanisha wafungwa wanaorejea kwenye jamii baada ya kumaliza vifungo vyao ili kupunguza uhalifu wa kujirudia. Aidha, watakuwa wameelewa namna ya kuandaa na kuwasilisha taarifa za uchunguzi wa kijamii kwenye mahakama mbalimbali na taarifa nyinginezo za utekelezaji wa majukumu yao kwa mkurugenzi wa idara na wadau wengine wa haki jinai ikiwemo mahakama, Idara ya Taifa ya Waendesha Mashtaka, polisi, magereza na kamati ya huduma kwa jamii ambayo ndiyo chombo cha kisheria cha kusimamia utekelezaji wa adhabu mbadala hapa nchini.